Bado tunaendelea kuzungumza na mashabiki wa klabu ya Yanga nje ya uwanja wa New Amaan Complex kuangalia hisia na taswira zao kuelekea kunako mchezo hapo baadaye. Mchezo wa kwanza kabisa kwa Young Africans hatua ya makundi dhidi ya AS FAR Rabat. Mama Manji, kwema?
Wema, habari yako?
Salama ndani ya visiwa vya Zanzibar kwa mara nyingine tena tunakutana.
Ndiyo.
Taswira yako kuelekea mchezo wa hapo baadaye dhidi ya AS FAR Rabat, wapinzani mnasema wale yani wapinzani kwa upande wenu mna watazamaji, watu wakisema mpo kwenye kundi gumu sana.
Mi kundi hili naliona sio gumu kwa mie. Mi hapa natakiwa hapa kwangu nipate pointi hizi, pointi 9.
Unavuna yani zile tisa za kujiwekea uhakika.
9 ambazo wanakuja kwangu, pointi zangu 9 huko nikatoe tu 0 nani, nikatoe tu nani sare.
Sare. Yaani umeshajihakikishia kwamba tisa wakija wanaziacha. Na unatazama vipi sasa ukiangalia kwa ujumla kuelekea kunako mchezo, ukiangalia michezo iliyopita ya mpaka wanafika hatua hii ya makundi?
Nimejipanga, injinia sio mtoto. Injinia nadhani aliona mwaka jana, akaona mpira unavyochezwa na vijana wake, amebadilisha baadhi ya wachezaji. Sasa tunaenda kucheza kujipanga vizuri. Na leo nataka nikuhakikishie ndugu mtangazaji, natoka na goli 3 na mapointi 3.
Anayetupia nani?
Siwezi kuchagua kwa sababu kwenye Yanga kila mmoja anafunga.
Labda ukitazama, tuanze tu, labda ukitazama mchezo huu kutoka michezo iliyopita mpaka wanafika hatua ya makundi, unatazama vipi kuelekea katika mchezo hii leo?
Mimi naona mchezo utakuwa mzuri kwa sababu injinia alishauona mpira wa mwaka jana wa vijana wake, na akaenda akasajili wa vijana wengine akawaleta kwenye timu, na anajua kabisa kama mimi mwaka jana nilishindwa wapi na mwaka huu natakiwa nifanye nini. Kwa hivyo kwa usajili wake kwa kweli ni mzuri. Alafu kwanza vijana wako vizuri. Kila kijana anatupia goli. Hakuna kusema huyu ni nani, huyu ni nani. Kwa hivyo mimi usajili wa engineer nimeukubali na nimeuona ni mzuri sana.
Na ukitazama hii leo mnajihakikishia kutoka na yale ambayo mmetarajia kwa maana ya alama 3 na ushindi wa goli 3?
Mimi leo na ndugu mtangazaji, mimi leo nafunga goli 3 na pointi 3.
Kwa kujihakikishia kabisa.
Atakaye kuja nyumbani kwangu anaacha, kila mtu atakaye kuja nyumbani kwangu anaacha pointi 3.
Upande wa pili wanasema mmesema mmekuja nyumbani, mmewaleta Waarabu, lakini wanasema Waarabu ni kama kwao. Unawaambia nini?
Waarabu hapa sio kwao. Hapa wako ugenini na ndio maana ni wageni. Kwetu ni sisi. Sasa tukiingia uwanjani ndio tajulikana nani mwenyeji nani mgeni.
Wanasema maji na mafuta vinajitenga.
Ndio.
Na ukiangazia sasa katika mchezo wa leo, wengi wakitazamia kwamba Mzize hayupo, lakini wengi wakisema kwamba ile tuzo aliyoipata ina motivate wachezaji katika mchezo wa hii leo, lakini kukosekana kwa Mzize, labda unahisi kutakuwa na pengo gani ambalo litaonekana pale kati?
Mzize anaumwa muda mrefu, na kama anaumwa sasa hivi ni muda, mechi nyingi hajacheza. Tumecheza na Malawi, Mzize hakucheza, lakini mafanikio tumeyaona. Tukicheza na Malawi wakiwa nyumbani kwetu Tanzania, tumewapiga goli zao goli 2. Sijakata tamaa. Wachezaji ni wengi, sio Mzize peke yake. Wameajiriwa watu wengi na kila mchezaji anataka apate goli. Anajua nikipata goli timu yangu itaenda mbele na mimi kimataifa nitajulikana. Na naweza nikapata hata timu zingine za kwenda kusajiliwa. Kwa hivyo mimi nina uhakika watajituma zaidi. Wachezaji watajituma zaidi. Yupo Pacome na muamini, wapo na wengine wengine na waamini. Kila mchezaji Yanga anafunga. Wao walikuwa wanategemea tunacheza na Malawi Jobu atafunga.
Hamna aliyedhani
Lakini shangazi yangu Jobu amefunga. Mimi mwenyewe sikutegemea kama atafunga taifa.
kama angetupia
Mimi nauliza jamani, Jobu pale kafanya nini amefunga?
ukabaki, yani uelewi kama
Nikabaki na shangaa, shangazi yangu kafunga goli zuri sana. Namshukuru Mungu na watu wote ambao kwenye Yanga wataendelea kufunga, sio Jobu peke yake. Watu wengi tu wataendelea kufunga.
sasa tukashangaa msimu, yani mashindano yanamalizika, kila mtu haelewi yani Yanga imekuwaje kuwaje, kila mtu
Mimi na uhakika kabisa kila mmoja atatupia. Mimi sikutegemea kama Jobu anaweza kufunga, lakini Jobu amefunga. Kwa hivyo mimi moja kwa moja naamini kila mmoja anaweza kafunga.
Na labda ukiangazia, ukitazamia sasa kwa ujumla, sawa, mechi zilizopita walichokifanya kwa kiwango cha wachezaji wa Yanga, unadhani ni kitu gani kifanyike ili kuwa bora zaidi na kuwa imara? Wengine wanasema Yanga ndo kaleta ugumu wa kundi.
Katika michuano hii? Wengine wakisema ugumu wa kundi ategemea timu zilizopo na ubora wake. Ila kwa upande wako unadhani ni kitu gani kifanyike kuiboresha zaidi Yanga katika mchezo wa leo na michezo inayofuata hatua ya makundi?
Ni mazoezi tu, mimi nataka mazoezi, mazoezi, wafanye mazoezi kwa wingi. Anawafanyisha mazoezi, afanye mazoezi ya kujituma, awaelekeze jinsi ya kwenda pale mbele kufunga. Wakifanya hivyo itasaidia sana.
Na kocha akisema kwamba na wiki mbili kutokana na hali iliyotokea, unadhani hilo ni kitu swala ambalo linaweza likamkwamisha kocha kufanya mazoezi na timu kwa kipindi anachoenda kwa upande wake sio kirefu sana?
Hapana, kwa sababu makocha wote, kocha mkuu na kocha msaidizi wote ni wageni, lakini umeona wamejituma kufuatana na wenyewe wameshawahi kucheza mpira, na yule Malawi vile vile ashajua, ndio maana akawafunga Malawi wenzie. Tumeenda pale KMC, umeona mpira ulivyochezwa na tumewafunga wale goli 4 kwa kujituma. Ndo hapo ndo palipoanzia mwalimu, na bado amekaa nao wiki 2 ni kubwa sana. Kakaa nao tu wakati tunaenda KMC amekaa nao siku 4 na amewafundisha na wakashinda. Kwa hivyo mimi sikati tamaa, bado naikubali timu yangu, na ndio maana nakwambiaje nafunga goli 3 na pointi 3. Mwarabu atoki hapa Zanzibar.
Atajikuta anaondoka analia. Na unawaambia nini sasa mashabiki ambao bado hawajafika katika viunga vya uwanja wa New Amaan Complex?
Mimi mashabiki nawaambia tuje kwa wingi, tujaze uwanja. Tushajaza uwanja, tucheze vizuri, tuwashangilie vizuri. Tukishashangilia timu yetu, yani hakuna kukaa chini, ni kushangilia mwanzo mwisho. Tukishangilia tukapiga mayowe mwanzo mwisho itasaidia sana.
Mshusha hata Mwarabu.
Kumshusha hata Mwarabu. Mwarabu tusiogope ngozi. Ngozi ile ni nyeupe tu, lakini wako sawa tu. Wana moyo tuna moyo, wana miguu tuna miguu.
Na unaweza kushangaa tunawazidi hadi nguvu.
Tusiogope. Kwa sababu hata kama wakiwa warefu wale, lakini ule urefu wao hata kukimbia hawawezi. Lakini tunao wachezaji wetu pale ambao ni wafupi lakini wanakimbia kweli kweli. Mimi na uhakika wataendeshwa kweli kweli kwa mbio na watachoka kwa mbio, najua hili. Kwa sababu tunacheza mechi saa 10. Kwa hivyo saa 10 tukiwachezesha najua ndio vizuri, watashindwa hata kuhema, watashindwa hata pressure zitakuwa juu. Jua litawachosha. Mimi sijakata tamaa, leo kia Mungu tena nashinda pointi 3 magoli 3.
Na watani wanaosema kwamba mchezo ni kundi ni gumu sana, hamtarajii kuanza vizuri.
La kwao ndio gumu. La kwao ndio gumu.
Hawachomoki.
La kwao ndio gumu. Kwanza golikipa hawana. La kwao ndio gumu.
Golikipa hawana, kwa hiyo wajipange sasa.
Sasa kama ameenda timu ya taifa golikipa kafanya madudu. Watu mshafunga magoli alafu tena unamwachia mtu mwingine tena anashinda. Sasa golikipa wa Simba yule ni mzuri kweli? Tumeshinda kimataifa. Kaachia magoli yote amerudi na zaidi. Wewe golikipa yule kweli ni mzuri?
Anaweza kabadilika katika mchezo.
Sio kweli. Hiyo ndo tabunuasi. Ndo tabunuasi.
Neno lako kwa wachezaji wa Yanga sasa.
Nawaambia wanangu wajitume, tuko pamoja nao na tuko pamoja. Kwa kweli tunawasapoti na ndio maana tumekuja Zanzibar. Na tumekata tiketi za kuingia uwanjani 30,000, 20,000. Kuna watu wamenitumia hela kwenye lipa namba yangu, Mama Manji tukatie tiketi 20,000, 30,000. Yaani kwa kweli watu wamejituma sana, wameacha familia zao. Kwa hivyo na wenyewe watakatufurahishe leo, waone kabisa tucheze mpira wa kujituma.
Mashabiki warudi na furaha.
Mashabiki turudi na furaha. Kwanza sisi mimi naomba sana ni tukishinda ndio hata jezi hizi zinanunulika sana.
Zinanunulika kwa wingi.
Zinanunulika kwa wingi, lakini kama hatukushinda kwa kweli biashara inakuwa inadorola. Na waombea dua wanangu, kwanza tunakosa amani, tunakuwa tunachekwa nani pembeni huko tukipita tunakuwa tunachekwa, lakini tukishinda hakuna mtu wa kutucheka.
Pengine kutoka kwa hizi jezi
Mimi na wanatuonea aibu kama alivyoona aibu kwa Mzize alivyochukua tunzo.
wanaonea aibu.
Sasa hivi midomo Simba tumeufyata, hakuna la kuongea. Kwa hivyo mimi nawaambia wanangu wote wa Yanga, wachezaji wangu wote wakajitume, tuko pamoja nao, sisi tuko nyuma yao. Wakajitume, tuko nyuma yao, tumekuja kuwasapoti, hatutawaacha, tuko pamoja nao.
Mimi nikushukuru sana mama.
Asante, nashukuru. Asante.